Tangu tarehe 22 ya mwezi Juni mwaka 2024 kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii kumeonekana tangazo linalosambazwa lenye kichwa cha habari kinachosomeka kufunga biashara zetu. Tangazo hilo lina ujumbe unaosema wafanyabiashara wote wa viunga vya Kariakoo mnatakiwa kufunga biashara zenu zote ikiwemo maduka yenu, ofisi zetu na chochote unachokifanya kuanzia Jumatatu ya Juni 24 mwaka 2024 bila ukomo hadi pale changamoto zetu zote za kibiashara zitakapoweza kutatuliwa. Mbali ya tangazo hilo kutojulikana limetolewa na nani, pia limeenda mbali zaidi hadi kukiuka sheria za nchi kwa kutangaza vitisho kuwa wafanyabiashara watakaokaidi agizo hili mshale wa jicho utakuwa haki yake. Uongozi wa Umoja wa Wafanyabiashara wa soko la Kariakoo wameeleza kuwa tangazo hilo halijatoka kwao na hata viongozi wao ngazi ya taifa hawajathibitisha tangazo hilo kutoka kwao. Hii ni kufuatia vipeperushi ambavyo vilikuwa vikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii vikieleza kuhusu mgomo wa wafanyabiashara wa Kariakoo kuanzia Jumatatu ya Juni 24 mwaka 2024, ambapo baada ya taarifa hizi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, uongozi wa wafanyabiashara wa Kariakoo uliwataka kuwa watulivu na ukisema tamko rasmi litatolewa siku ya Jumatatu ya Juni 24 mwaka 2024. Jeshi la polisi linapenda kuwahakikishia wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla ambao wanafanya shughuli zao za biashara na kupata mahitaji katika soko hilo kuwa ulinzi utaimarishwa ipasavyo katika maeneo yote wakati waliokula njama kuandaa na kusambaza tangazo hilo wakitafutwa. Hivyo waendelee na shughuli zao kama kawaida bila hofu. Aidha, tunatoa wito kwa mtu yoyote mwenye changamoto zenye kuhitaji utatuzi afate utaratibu wa kuzifikisha kwenye mamlaka husika ili zifanyiwe kazi na sio kuvunja sheria kwa kutoa vitisho na kulazimisha wengine kutekeleza kufanya yale ambayo hawakubaliani na waliotoa tangazo hilo. Imetolewa na David A. Misime, DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Kauli hiyo ya kamanda wa jeshi la polisi ni kufuatia vipeperushi ambavyo vilikuwa vikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii kieleza kuhusu mgomo wa wafanyabiashara wa Kariakoo ambao ulikuwa ukitarajiwa kuanza Jumatatu ya Juni 24 mwaka 2024. Jeshi la polisi limeendelea kutoa onyo kali kwa wafanyabiashara wote wenye nia mbaya katika shughuli za kila siku za ujenzi wa taifa, hasa wale wanaoendelea kueneza vipeperushi vya mgomo wa